Tunaendelea na somo letu, toba juu ya vita vilivyopita katika maisha yako. Toba juu ya vita vilivyopita katika maisha yako. Toba juu ya vita vilivyopita katika maisha yako. Nikasema haya yalikuwa ni maombi yangu ya mwaka huu baada ya kutoka kwenye ile semina ya Katumba. Nilikuwa namwambia Mungu, naomba unipe cha kuomba kwa ajili ya mwaka huu. Nilikuwa namuhimiza Mungu, nilikuwa namuomba Mungu anipe cha kuomba. Mungu akaniambia ombi sasa, hili lilikuwa ni ombi, kwani nafundisha ni somo. Omba toba juu ya vita vilivyopita juu yako. Aliponisemesha namna hii, nikaelewa, nikaingia kuomba toba juu ya vita, tena kwa kuzisema. Haleluya! Kwa sababu kuna vita umepita nazo unazijua, kuna vita ambazo haujapita nazo hauzijui. Nikasema vita yoyote iliyopita kwako, hata kama sasa imenyamaza, inaacha alama kwenye moyo. Sema amen. Inaacha alama kwenye nafsi, au inaacha maumivu. Haleluya! Kwa sababu kuna mwingine umepita naye kwenye vita, ni mtu unayemwamini, si ndio? Lakini umepita naye kwenye vita, manake ukionana naye, ukiwa naye, kati ya kitu cha kwanza kinachokatika ndani yako ni ushirika. Unaweza ukasalimiana naye, Bwana Yesu asifiwe, lakini ushirika ndani haupo. Kwa nini ushirika haupo ndani? Ushirika manake niseme kufanya kuhusiana, si ndio wapendwa? Unajikuta huko ndani hata kusalimiana naye unamkwepa. Ile ukionana naye uso kwa uso utajitahidi kujikaza kusalimiana naye, utajitahidi kujikaza kuonyesha hauna shida naye, lakini ndani una shida naye. Kilichoachilia hiyo shida ndani yako ni nini? Ile vita iliyopita kati yako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita inakuwekea ukuta. Sema amen. Nisikilize vizuri. Inakuwekea ukuta ndani, unajikuta una ukuta. Ule ukuta unakufanya usiende kule ambako Mungu amekusudia. Kamwangalie mtu anayesitasita kwenye vitu vyake kufanya, alishakutanaga na vita. Mara nyingi huyu mtu pia atapenda kuwatanguliza wengine mbele yake, aone kama kuna madhara. Kama hakuna madhara ndipo anatokea. Na kufundisha hiki kwa sababu na mimi Mungu alikuwa ananifundisha naondoaje vita ili niende kwa spidi ile nilikuwa naenda nayo, kwa sababu vita inapunguza mwendo, vita inapunguza spidi, vita inapunguza mafunuo, vita inapunguza ujasiri, vita inaua macho ya rohoni. Kama angalia mtu yule alikuwa na spidi, akishakutana na vita ile spidi inapungua. Sema amen. Kwa sababu vita sina shambulia, vita ni mishale, vita ni mikuki. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa kwa nini Mungu anatupa kushughulika na hiyo roho ya vita? Kwa sababu kuna mahali utaenda, kuna vita vitafanikiwa, kwa sababu vita inakuondolea ujasiri wa kufunua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu kama ufunuo ndio ulileta vita, kama maombi unaoomba ndio yaliyoleta vita, unategemea utaomba tena? Kwa sababu si kila ufunuo una urafiki Ndio maana hata Yesu alimwita Beelzebuli, mkuu wa pepo. Sasa Yesu anaweza asitokee tena akaombea watu, kwa sababu kila alichoombea kimeinua vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi kuona mtu anasema mimi simwamini tena? Kwa nini anasema hamwamini tena? Nataka tuvuke kwenye hicho kiambaza katika jina la Yesu. Nataka tuvuke kwenye hicho kiambaza katika jina la Yesu. Ukijitahidi kuchomoka hapo, wewe utakuwa jasiri kama simba katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye atakunyong'onyesha. Mimi sijui kwa nini Mungu aliniwahi. Yamkini aliona kuna mahali nimeanza kusita kwenda. Kwa nini vita? Kwa nikaanza vita inaacha makovu. Anayeweza kuondoa kufuta makovu ni Yesu peke yake. Kwa huku ndani yamkini una makovu. Na kwa sababu una makovu unaogopa tena kovu lisije likachunwa kidonda kikafanya nini? Kikatokea. Kwa unaishi kwa kujihami. Kwa nini uishi kwa kujihami na wakati una Yesu? Sasa angalia kitakachokusaidia, ng'ang'ana na msalaba. Mwambie Yesu, niondolee alama ya vita niliyopita nayo. Niondolee maumivu niliyopita nayo. Niondolee, yani nenda, nenda, nenda. Unajua na Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Ukishang'ang'ana namna hiyo, unashangaa huku ndani ni kama hujawahi kupita kwenye vita. Huku ndani ni kama hujawahi kusikia chochote. Ni raha sana kuomba haya maombi, asikwambie mtu. Haswa kwa mtu mwenye spidi ya kufika kule alichokusudia. Nakwambia ni raha. Mimi nimeona raha yake ni tamu ambayo haisimuliki. Unajua kuna saa unaenda mbele za Mungu kwa machozi kwa sababu umeumia. Lakini kuna saa unaenda kwa machozi ya furaha mbele za Mungu kuondoa ile vita kwa furaha tena. Yaani unaomba huku unalia, lakini kwa furaha, kwa sababu Yesu ni kama vile mwalimu aliyeandika baoni, alafu akachukua mfuto, akachukua dastani, akafuta, alafu ubao ukapendeza. Ndivyo ilivyo. Damu ya Yesu inafuta ile vita uliyopita nayo, alafu inakupa kupendeza upya, inakupa kuwa msafi mpya. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio hilo unamkuta mtu anasema huyu mtu utafikiri hajawahi kupita kwenye vita. Kuna kitu Mungu alimpa kukiomba. Ndio maana unaona ni jasiri, ndio maana unaona anaenda. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Na ukifuta vita kwa toba, nakwambia kuna upako mpya unakujaga kwako. Ni wa ajabu sana. Ajabu. Yaani unakuwaga ni wa ajabu. Kwa mimi niling'ang'ana. Sema amen. Sikung'ang'ana tu hivi, nikaambatanisha na sadaka. Nang'ang'ana na kuambatanisha na sadaka. Unang'ang'ana kwa sababu niliona Mungu ameona nisikwamie hapo. Sema amen. Kila kitabu cha Isaya sura ya ngapi? Lakini ukumbuke Biblia sura ya 40 mstari wa kwanza na pili. Lakini kumbuka Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Are you okay? Nasema Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake. Nilimsikia mchungaji anasema hivi, yani mimi unitese na mimi nakwambia wewe acha kunitesa. Kwa sababu kuna mtu kazi yake ni kukuinulia makwazo. Wewe unaumia, mwenzako anashiba. Wewe unaumia, haulali, mwenzako analala. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Kwa simesema Biblia Isaya 40 sasa mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Anasema hivi yule Isaya 40. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimefanya nini? Vimekwisha. Uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Nikasema hii anaposema watulizeni mioyo, lakini angalia anaposema Kauambieni Yerusalemu kwa sauti kuu kwamba vita vyako vimekwisha. Haya ni maombi. Sema amen. Na wewe lazima uende mbele za Mungu, iambie nafsi yako. Mimi naiambiaga nafsi ya Hance, vita vyako vimekwisha. Lazima uiambie nafsi yako, lazima ujiambie vita vyangu vimekwisha kwa damu ya Yesu. Sio tena nikikumbuka. Ukishasema kauambieni, unajua nafsi yako iambie kwamba vita vyako vimefanya nini. Nenda tu mbele za Mungu, iambie nafsi yako, Baba, katika jina la Yesu, vita yangu Hance imekwisha. Baba, kwa damu ya Yesu, vita yangu Hance imekwisha. Sema, kwa sababu ukitembea na maumivu utaumiza nawe wengi, kwa sababu utajikuta unaumiza wengine pasipo kujua kwamba unaumiza. Utajikuta unakwaza wengine pasipo kujua unakwaza. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa kama kuna mtu anakutegemea, anataka kusema neno nawe, anajikuta umejinunisha, si umemkwaza na wewe mwingine? Kumbuka kuna watu wanakutegemea. Sema amen. Kuna watu wanakuangalia, kuna watu wewe ni daraja kwao, kuna watu wewe ni njia kwao, kuna watu ambao ni faraja kwao. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa kumbuka, kuna wengine Mungu ameweka neno ili wavuke, liko neno kwao. Sasa ngari unaposema vita vyangu vimekwisha, manake Yesu endelea kunitumia, sitazami vita na kutazama wewe. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Jifunze kusema hivyo. Najua ni ngumu, lakini ni rahisi. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Yesu wangu, sema amen. Nasema ni ngumu, lakini kumbuka kujisemesha. Huu ni mwaka mwingine, lazima uishi kivingine. Umeelewa mpaka hapo? Bidii yako isije ikafa kwa sababu nakumbuka vita. Inuka sasa katika jina la Yesu. Moyo wako uinuke sasa katika jina la Yesu. Nafsi yako isiiname tena, inuka katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu. Kama ulipoteza tabasamu, tabasamu irudi tena. Nenda kama Daudi sasa, kwa nini nafsi yangu kuinama? Wanadhani nainama tu hivi hivi, vita. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema ile nafsi ilikuwa inami hivi hivi, iliinama kwa sababu ya vita. Usiumwe vidonda vya tumbo, unawaza mpaka basi, ondoa hiyo sumu. Yaani ukitoka hapa ibadani, hiyo sumu huwa umeiondoa katika jina la Yesu. Sema tu Yesu, naiondoa sumu ya vita, kwa sababu vita yangu imekwisha. Naiondoa na sumu yake, naondoa na madhara yake, naondoa na yani, hakikisha unajikunguta kisawasawa. Sema amen. Mimi nitakushangaa hata kama unielewi, ukirudi huko kazini kwako, rudia tena kufuatilia kwenye YouTube. Lakini kiu yangu, usitembee na vita iliyopita ndani yako katika jina la Yesu. Ziko mbinu nyingi sana za kuondoa hiyo vita, lakini ukishaanza kuomba namna hii, Yesu anaanza kupita, Yesu anaanza kukimbia na wewe, Yesu anaanza kusimama na wewe. Vita inadhoofisha asikiaye na afahamu. Haleluya. Ukisoma Biblia utabahatika kusoma habari za Hezekia. Unajua mpaka baadaye anasema nitaenda miaka yangu pole pole. Kilichompa slow, kilichomfanya asiende tena kwa spidi nini? Vita. Aliumwa. Anasema nalikuwa na uchungu mwingi nafsini mwangu. Akaanza kusema nitaenda miaka yangu pole pole. Wewe sio wa kwenda pole pole, wewe ni wa kwenda kwa spidi. Kwa sababu hata Biblia inasema neno la Bwana lapiga mbio. Kwani hujawahi kusoma hilo andiko? Ukipunguza mwendo umeua vitu vyako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen.
Tunaendelea na jambo ambalo tulikuwa tumeanza nalo jana, tutafika nalo mahali alafu tutaenda kuomba, linalosema kumbuka sana katika toba yako kusemesha vita katika mji wako na mji wa familia, vita vikuachilie ili ufanikiwe. Ili ilikuwa ni la jana. Kumbuka sana katika toba yako kusemesha vita katika mji wako na mji wa familia, vita vikuachie ili ufanikiwe. Nikasema kuna saa Mungu anatumia ndoto kama taarifa. Sema amen. Hasa kwa mfano kama hivi mwanzoni mwa mwaka kuna taarifa nyingi, lakini pia Mungu anaweza akakuonyesha vita yako iko wapi, vita yako inaishi wapi. Nikasema kuna saa ile tu kwamba unaota ndoto labda uko kwa bibi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Uko kwa bibi, si ndio? Manake vita yako iko hapo. Kwa sababu kwa vita unafanya, kwa bibi unafanya nini? Au unaota ndoto uko nyumbani kwenu na ulishaondoka, manake mji wenu ulifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuliomba jana asubuhi, tukaomba na jana jioni. Kwa nikasema kuna wakati hivi tumeanza maombi hivi, mtu mwingine anaomba toba tu kwa ajili ya nyumba yake au kwa ajili ya mji wake, ndo amebanwa kwenye hiyo kona. Ni Mungu anaweza akakupa mzigo lakini asikwambie. Lakini pia Mungu anaweza akakwambia mji wako una vita. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa nikasema Mungu atakupa taarifa. Nikasema lakini pia kumbuka, unaweza ukaona taarifa zilizo kamili, kwa sababu mji si unakwambia mwaka uliopita uliishije. Haleluya. Kwa sababu nikasema kwa mfano ndani ya mji wako unaona tu amani kati yako na familia ni ndogo, amani kati yako na mume wako ni ndogo, amani kati yako na mke wako ni ndogo. Manake mmefarakanishwa kwenye mji. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Si nilisema hivyo jana? Ni hivi vitu ni rahisi kujua, lakini kuna taarifa nyingine tu kabisa inaonyesha unahitaji kuubeba mji wako kwa mzigo. Ndani ya mji wako magonjwa hayapungui. Kama una watoto watatu, akipona huyu anapokea huyu ni mgonjwa, akipona huyu anapokea huyu ni mgonjwa. Maana yake unajua mji umebeba roho ya magonjwa. Maana yake ili ufanikiwe mwaka huu lazima mji uachiliwe na roho ya magonjwa. Bwana asifiwe. Katika Kristo, Bwana asifiwe. Lakini unaona kama kazini ulipata hasara, kazini ulipata vita, kwenye mifugo ulipata vita, kwenye biashara ulipata vita. Vita ya kwanza inaanzia marangoni, inaanzia kwenye mji wako. Mungu anaweza akwambia omba toba juu ya vita ya biashara juu ya mji wako. Kwa sababu angalia ndoto unazoota ukiwa ndani ya mji wako. Haleluya. Ndugu zangu nasema haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kumbuka ndoto zote unazoota ukiwa ndani ya mji wako. Kumbuka ndoto unazoota ukiwa ndani ya mji wako. Nataka ukumbuke mara moja. Umekumbuka? Bwana asifiwe. Nataka ukumbuke. Bwana asifiwe. Umekumbuka ndoto?
Umekumbuka unazotaga ndani usiku ukiwa umelala, si ndio? Anasema hivi, mtalipata ili andiko. Isaya 29. Twende alafu nianze kukimbia kwenye jambo fulani. Isaya 29. Kama umepata sema amen. Ule mstari wa 29 anasema, tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu, na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa wa wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Manake mlima Sayuni ni mtumishi wa Bwana. Mtu mmoja alinipigia simu, ambia mtumishi, nimemwomba mwaka huu nimtumikie Mungu. Ndio yalikuwa maombi yake. Ghafla usiku akilala anaota anakula chakula kwenye ndoto. Anaamka anaomba juu ya utumishi wake. Akilala analisha chakula kwenye ndoto. Akasema maana yake nini? Nikamwambia Mungu anakuambia ondoa vita iliyoko ndani ya mji wako inayozuia utumishi wako. Sema amen. Simona, nimekusomea andiko, sijajua ni nani anaotaka. Nilipofika pale katikati, wala ili andiko sikulisoma. Nilipofika pale katikati, Mungu ananiambia kuna watu wakilala nyumbani kwao wana kula vyakula. Nilikuwa nimefika hapa hapa, nikasikia sauti kiniambia kuna watu wakilala wanaota wanakula chakula, ni nyumbani kwako. Sema amen. Sasa kwa nini unaota unakula chakula? Ni Mungu anakuambia una vita ndani ya mji wako. Kwa Yesu akuta hiyo ndoto unaota unakula chakula na mume wako anaotaka hivyo hivyo, au na watoto, au anaota anakunywa kitu. Kwa sababu mazingira unayootea ndoto hiyo ndio mazingira ambayo yanaonyesha una vita. Kama unaota uko kwa bibi yako au kwa wazazi wako mnakula chakula, manake mliinuliwa vita ndani ya huo mji. Kwa kuna vitu kwako kufanikiwa itakuwa ni kazi, ni mpaka urudi uanze kuombea kila toba, kila vitu iliyoko ndani ya mji wa wazazi wangu niachie, iachie vitu vyangu au kazi zangu au biashara yangu au uchumi wangu. Sema amen. Au uzao wangu. Sema amen. Aya, ni wangapi wanaotaka ndoto wanakula chakula maeneo tofauti tofauti? Inua mikono yenu. Haya, watumishi wenzangu, simameni, angalieni ili kundi tunalohudumia. Simameni popote pale mlipo, simameni, angalia, inua tu mikono yenu wote. Nyikaeni, nataka watumishi wenzangu wote, nyinyi mnaota mnakula chakula kwenye ndoto, si ndio? Au hujanielewa kama? Haya, simameni wanangu. Meona hii sasa, angalia ili kundi lote hili linaota linakula chakula kwenye ndoto. Shusheni mikono. Kaeni sasa. Yesu aingilie kati leo katika jina la Yesu. Hey, Mungu ni wa ajabu kwa kweli. Ili andiko halikuweko kabisa. Kuna vitu tu Mungu akana nisemesha. Alfajiri jana nilichoka sana. Nikamwambia Mungu nikiamka naomba useme na mimi, kwa amenisemesha vitu vingi. Sasa angalia. Kama hili kundi lote lina vita kwenye miji yao, mpaka mtu afanikiwe kwenye familia pana kazi, mpaka vitu vyako vifanikiwe pana kazi. Na hii ndoto ni yani Inatusumbua wengi na inaonyesha tu moja kwa moja ni vita, inaonyesha moja kwa moja ni vita, inaonyesha moja kwa moja ni vita, kwa sababu kuna kitu kinafishwa ndani yako, kuna kitu kinauliwa ndani yako. Ndio maana utaota unakunywa, utaota unakula, utaota unalishwa. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Kama ni kwa wazazi, kama ni kwako, ni kwa wakwe zako, manake unaonyeshwa. Shughulikia roho ya vita. Sasa unapoomba toba juu ya vita, jitahidi sana kuomba toba juu ya vita ya madhabahu, kuomba toba juu ya vita ya maagano, kuomba toba juu ya vita inayopiga kitu ulichokibeba. Usiseme tu naomba toba juu ya vita. We mbona uandiki? Eh? Utakumbukaje sasa hivi ninavyovisema? Mimi nataka uandike kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi sipo. Inainuka vita, kumbukumbu zako ziko wapi? Haleluya. Haujawahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Anasema haya uyaonayo uyaandike. Nani anapeni? Au amsomi kitabu cha Ufunuo? Anasema haya uyaonayo uyaandike, ukayashike yaliyoandikwa humo. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Sasa hii tunajifunza ni akiba hii. Unapita kwenye kitu fulani, Mungu anakuambia kaangalia ulipoandika. Hata mimi kuna vitu naandika, nikija kuvifunua nashangaa, ni mimi niliandikaga hiki. Haleluya. Tuko pamoja sasa. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Na wengine kabisa anaona mtu anajitafuna kwenye ndoto. Unarara na mwenzako hapo, unaona tu ni kwenye ndoto. Kwani hujawahi kuona hizo ndoto? Katika Kristo Bwana asifiwe. Nataka leo Yesu atutoe hapa katika jina la Yesu. Lakini kitakachokuvusha hapo ni bidii yako ya toba mbele za Mungu. Unaposema Yesu naomba toba, Mungu anasikia. Watumishi wa Mungu, usinyamaze kimya. Sasa tunapoomba toba usinyamaze kimya. Ndo maana huwa mara nyingi wanasisitiza, ikitokea neema ya kushiriki meza ya Bwana, pambania hapo kisawa sawa. Usishiriki tu kama kitu cha ovyo. Nenda ukitetemeka, nenda ukisema Yesu, zamu yangu ya uponyaji ni sasa. Sasa kuna mwingine anakimbizana tu, ni kitu cha kiroho kinaenda kuondoa vitu vingi sana. Haleluya. Kwa tutasemesha hizo vita katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 27, Zaburi ya 27 mstari wa 3 mpaka wa 5, na kusemesha hiki kitu cha rohoni. Anasema hivi, Zaburi 127 ule mstari wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui wapi? Langoni. Wanaposema na adui, wanaposema na adui. Kuna vita vingine lazima uvisemeshe. Hata Yesu aliwaambia watu wa Yerusalemu, hamtaniona mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mtakaposema, mtakaposema, hamsemi siji. Haleluya. Sasa unajua ni mpaka waliposema Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la nani? Walikuja kusema baadaye, lakini aliwaambia hamtaniona mpaka mtakaposema, mtakaposema, mtakaposema.
Yesu angalia, alikuwa anausemesha mji wa Yerusalemu mpaka mtakaposema. Unajua kuna vitu usipojifunza kusemesha unapoenda kwenu havitokei. Kuna vitu usipovisemesha kwenye mji wako uliojenga havitokei. Kwenye marango. Nataka nikwambie, yamkini huko hapa walishasemesha watoto wako wawe maskini. Yamkini walisha kusemesha wewe mwenyewe kwenye nyumba yako ni mzuri, ataishi maisha ya ufukara. Ndio maana kila biashara ukigusa hora, wakikopa hawalipi. Ulishasemeshwa rafiki yangu, usifanye masiara. Sema amen. Kuna watu wana vinywa vya laana. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwani hujasoma hiyo mithali? Mauti na uzima. Kuna watu ambao wana mamlaka katika kusema, wana nguvu katika kusema. Kila vita waliokusemesha nayo 2025 tunaisemesha hiyo vita ikuachie. Na wewe inuka. Sijui kama utanielewa hivi. Mwambie Yesu, walinisemesha kwenye vikao kwamba mimi ni mbaya, na mimi naisemesha nafsi yangu mimi ni mzuri. Na wewe kaseme, using'ang'ane tu baba, kaseme. Kwa sababu ulichosikia wakikusema kilikuumiza, na wewe kakisemesha vile vile, kirudi kilikotoka. Ndio maana anasema naam, hawataona aibu wanaposema na adui wapi? Langoni. Huyu alikuja kuyasemesha malango. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema huyu alikuja kusemesha nini? Mtu anaweza akaja kwenye biashara yako akaisemesha biashara yako pasiwe na wateja, na unashangaa wateja walikuwa wanakimbizana, ghafla hawaji tena. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Nasema Yesu akukumbuke katika jina la Yesu. Sasa hiki ni kitu cha rohoni. Anaposema semeni na mji wa Yerusalemu, we mbona usemi? Kwa nini usemi? Unaenda kwa watoto wako uwasemeshi, wanangu mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia, wanangu mtafanikiwa. Usemi. Haya, shauri yako. Nenda kwenye madhabahu, adui zako wanaendaga kusemesha madhabahu yako, na wewe isemeshe madhabahu, iambie madhabahu nibariki. Sasa si kila kitu cha kuomba, vingine ni vya kusema. Ndio maana kuna utofauti wa kujibiwa maombi. Mtu anaweza akasemesha watoto wa kiume asiwahi kuwa anayefanikiwa. Sasa unaona tu mtoto wa kwanza vitu haviendi, wa kiume, wa pili haviendi, unakazana kuomba. Jua tu waliwasemesha, walisemesha nafsi zao, walisemesha akili zao, walisemesha hatua zao, na wewe nenda semesha hatua zao zifunguliwe, semesha akili zao zifunguliwe, semesha mawazo ya mioyo yao yafunguliwe, semesha. Nasema semesha wewe, semesha. Anasema hivi, hawataona aibu wanaposema, na sio kukemea. Huyu alisemesha, anasema hawataona aibu wanaposema. Manake nenda tu, Bwana Yesu, kuna mtu ameyasemesha ya marango na mimi nayasemesha. We, kila aliyekusemesha maneno yamrudie yeye. Si ni kitu tu rahisi? Kuna mtu alikusemesha utaolewa, sema we, ukiniacha wewe, mwambie maneno aliyonisemesha kwamba ukiniacha sitaolewa, nayafuta, nayaondoa. Sio kuomba tena, nayaondoa, kwa sababu alipokuwa anasema si ulikuwa unasikia?
Unabaki tu alinipenda. Penda, acha ovyo. Mambo ya ovyo kabisa. Alikupenda, alikupenda nini? Alikupenda ndio maana amekusemesha, amekufunga. Yeye ameoa huko. Lakini yeye alishakusemesha. Unateseka. Lakini mwenzako ameoa mke mwingine, amezaa na watoto, we ndo miaka inasonga, ndo siku zinasonga. Kusema kuna nguvu katika jina la Yesu. Nasema kusema kuna nguvu. Yaani usije ukadharau ukasema ni neno la kawaida. Hivi vitu Mungu alinifundishaga miaka ya nyuma. Chochote kikitokea kama sijaelewa, na mimi narudi kwenye madhabahu. Na mimi huwa narudi kwenye madhabahu. Haleluya. Naanzaga na mimi moja, si nimesikia? Kwa sababu baada ya muda walichokisema juu yako wanataka kuona kama kimetimia. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Angalia Isaya 8:10. Isaya 8:10. Isaya 8:10 inasema hivi. Isaya 8:10. Anasema hivi: fanyeni shauri pamoja, nalo litabadilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Maana Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu. Naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzu kwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Sema amen. Umeona huo mstari wa hiyo mistari niliyoisoma, huo mstari wa 10, nirudie kusoma. Anasema fanyeni shauri lakini pamoja, lakini litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Walichokuwa wanatangua ni kitu gani? Wanachosema. Anasema maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa, akisema, msiseme fitina katika habari za mambo yote ambayo watu watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu, naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza. Inaendelea hivyo. Anasema wao wakisema fitina, wewe usiseme fitina. Bwana asifiwe. Wao wakisema kufungwa, wewe sema hamna kufungwa. Si imeandika hivyo? Chochote wanachosema na wewe kaseme tofauti na wao walichosema. Wakisema laana, kaseme baraka. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa sababu viko ulivyosikia wakisema. Kwani wewe ulibatilisha? Katika Kristo sema amen. Ndugu zangu sema amen. Unajua kinachokutesa, ulisikia walichokusema kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujangamua. Na vingine walikusema ukiwa umekaa nao. Haleluya. Toka waliposema hujawahi kurudi kwenye hali yako ya kawaida.
Unajua saa hii unaweza ukasemeshwa jambo na watu watatu wanne, unajua mpaka uje urudi kwenye hali yako ya kawaida inachukuaga muda mrefu sana. Wewe nadhani wamesema tu vile? Wamesemesha nafsi yako, wamesemesha hatua zako. Sijui niseme kitu gani mnaweza kunielewa. Nasema hivi, unakarishwa kikao, unasemwa, ukitoka hapo umenyamaza kimya. Unajua hapo kile walichokusemesha kimekuondolewa cha Mungu kilichoko ndani yako. Ili urudi kwenye nafasi, lazima na wewe uende ukasemeshe yale maneno yao. Hayatakuwa juu yangu, hayatakuwa juu ya ndoa yangu, hayatakuwa juu ya watoto wangu, hayatakuwa juu ya biashara yangu. Usipoyasemesha yale waliokusemesha, baada ya muda ni kama vile umevuliwa nguo, uko uchi. Nakupa akili ya fahamu haya katika jina la Yesu. Ni kitu cha rohoni, kwa sababu ile ni roho inapewa mamlaka kupitia kinywa. Ndio maana unaona mtu, kuna mtu sasa huyu akisema vitu vinatokea. Kinywa chake kimepewa mamlaka katika kusema. Kwa lazima na wewe ukizime kwa kusema, kwa sababu kisha kuwa mtumishi wa Mungu katika kinywa chako. Ndio maana Biblia inasema mtavifanya vinywa vyenu kuwa miale ya moto. Haleluya. Leo tunazima kile ulichosemeshwa katika jina la Yesu. Tunazima. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema tunazima vinywa vyao vilivyosema juu yako, vizime kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema fanyeni shauri nalo halitakuwa. Kwa shauri maana yake nini? Wanasema shauri ni vitu wanavyovisema. Anasema halitakuwa nalo litabatilika. Nimeeleweka mpaka hapo? Katika Kristo nimeeleweka mpaka hapo? Ndio maana usikae na mtu ambaye kama una nguvu ya kutangua kinachosemwa, usikae na mtu ambaye anasema sema ovyo. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema usikae na mtu anayesema sema ovyo. Sasa piga hesabu mpaka sasa ni vitu vingapi vimesemwa juu yako? Unaweza kuta ni vingi. Ni nani aliviondoa? Ni nani alivikataa? Ni nani alisema no? Niliwahi kumwambia mtu mmoja kwenye familia, ndo tumepata katoto ketu ka kwanza ka kiume, ndo tumekuja kusalimia. Yesu wangu, mtoto mwenyewe tumempata kwa vita. Umekuja Mwambene, nitakupa jembe ulime kama. Nikaambia we, nyi mmelima imewasaidia nini? Mwanangu hatalima. Unajua nilipomsemesha alitetemeka. Sasa huyo ni mtu mzima. Hey, guisie Mwambene. Hey, haya. Mimi nasikilizia tu, niko hapo. Nikamwambia mwanangu hatalima, nyi mmelima, mmepata nini? Kwa sababu unaona tu, yani tangu wanalima, Yesu wangu, hakuna aliyefanikiwa. Kwani Tukuyu mnalima chakula cha kuuza, si mnakula chakula wenyewe? Alafu sasa ndo bibi amempokea mtoto mkononi, wewe unacheka cheka tu hapa. Utalima Mwangomora, utalima. He? Anataja majina yake yote, wakati unajua tu kabisa wote wamelima wamekuwa maskini.
Mwambie huyu hatalima, atafanya kazi benki. Huyu hatalima, atakuwa mkurugenzi. Huyu hatalima, atakuwa daktari. Semesha. Unajua anavyosema, wewe ukibatilisha alichosema hakitatimia. Nimeeleweka mpaka hapo sasa? Sasa unajua kujua hivi, unaweza kuta sahihi mwanao anapata shida kwa sababu walishamsemesha. Mungu aingilie kati. Asubuhi tutamalizana na kile walichosema. Tutamalizana, vingine tutafuta kwa damu ya Yesu hapa. Ukipokea kikombe futa kwamba kila walichosema na kifuta pia kwa damu ya Yesu. Kama wao walikiandika kwa mate, si unajua zamani walikuwa anatemea mate, pu, pu, anatemea mtoto kwenye kipaji cha uso. Si tunafuta leo kwa damu ya Yesu. Unakuta amekabeba katoto anasema maneno anakatemea na mate kwenye paji la uso. We, leo huu ni mwaka mwingine. Sasa usipojua vita iliyopita kwenye mji wako, ni ngumu kung'ang'ana na hivi vitu. Utakuta unaomba vitu vingine, lakini vile vitu vya muhimu huviondoi. Haleluya. Ndio ile nasemaga sadaka ya mbegu. Yesu atufunulie kila walivyotufanyia kupitia hiyo sadaka ya mbegu. Unapotoa, unaposema napanda mbegu, manake Mungu ang'oe vilivyotangulia kusimama juu yako. Haleluya. Sijui kama unaelewaga tafsiri maana ya sadaka ya mbegu. Ni kuleta ufunuo ambao ndio maana mtu akitoa sadaka ya mbegu utakuta akili yake imebadilika ghafla, maombi yamebadilika, kuna kitu amepewa cha kufanya. Sasa wengine wanasema kupanda ni kusubiri tu Mungu anibariki. Kupanda manake upewe kujua kilichopandwa juu yako baada au kabla. Haleluya. Nimeeleweka mpaka hapo? Ngoja nichungulie dakika zangu hapa, kama zimebaki twende tukaombe. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Ninakusii leo katika jina la Yesu, na ninakuombea kwa Yesu katika jina la Yesu. Kila atakayesimama kwa uaminifu, Mungu anaenda kumsaidia katika jina la Yesu. Kila atakayeomba kwa uaminifu, Mungu anaenda kumsaidia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Zaburi ya 96 ule mstari wa 10 anasema hivi: semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu zaifurahi, nchi zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo. Mashamba yashangilie, wote na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Lakini angalia ule mstari wa 10, anasema semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili. Manake walisemesha hukumu juu yako, na wewe semesha hukumu katika damu ya Yesu kwamba Bwana anaposema ule mstari wa 10, semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu watu wake kwa adili. Hukumu ya kusemesha, kwa sababu kuna wengine wamehukumiwa kwa kusemeshwa. Haleluya. Na wewe tangua hukumu yao, chochote walichonihukumu nacho na kisemesha kiniachie. Na hapa amesema semeni Bwana ametamalaki. Haleluya. Sasa kama Bwana ametamalaki, manake Bwana ndiye mwamuzi wako, Bwana ndiye msaada wako. Kwa unasemesha hukumu zao. Kwa sababu unakuta walikuhukumu kuwa mkosa, kila ulimi utakao kuhukumu kuwa mkosa, si ndio? Hautakuhukumu Kwa nini alikuwa anasema hautakuhukumu? Maana yake unasemesha ile hukumu yao iondoke juu yako. Unasemesha ile hukumu iondoke juu ya biashara. Unasemesha ile hukumu juu ya elimu ya watoto wako. Unasemesha ile hukumu juu ya maisha yako. Anasema hivi jamani, mstari wa 10 naurudia. Anasema semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, naam ulimwengu umethibitika usitikisike, atawahukumu watu kwa adili. Kuna hukumu ilisemeshwa juu yako. Ndio maana unaomba usikii kuachiliwa, unaomba usikie amani, unaomba usikie hatua, unaomba huoni kama vitu vinaenda. Walishasemesha hukumu juu yako. Ndio hilo unamkuta mtu, unamkuta anasema na hiyo ndio hukumu yao, kwa sababu lazima asemeshe. Ndugu zangu, unajua hawakupeleki mahakamani, lakini kwa usemi wao uko mahakamani, uko jela. Haleluya! Yaani hutaenda mahakamani, usemi wao tu umekupeleka, umefunga maisha yako, usemi wao tu, kwa sababu kuna mtu ni fundi wa kuhukumu. Sasa si tulisema, unaona kimetokea kitu kigumu. Sema si tulisema, kimetokea kitu kibaya, kwa sababu vinywa vya watu vimebeba hukumu. Kwani hujawahi kusoma Biblia inasema mtamshambulia mtu hatarini mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Hukumu yao na iondoke juu yako na juu ya vitu vyako na juu ya uzao wako na juu ya maisha yako na juu ya utumishi wako. Hukumu yao iondoke juu yako. Kuna mwingine si hakimu wa mahakamani, lakini akikaa kwenye nafasi anakuhukumu na utoboi. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Ndio maana tunasema mimi najua wakishasemaga hawa watu, unakuta mtu kama alikuwa anaenda vizuri haendi vizuri. Yaani kuna watu ambao wamebeba kwenye vinywa vyao hukumu, wakisema kinakupata. Sasa ukishajifunza mbinu hizi za maombi utakimbia sana, na wale waliokuhukumu watakushangaa. Ndio hilo nasikia mtu anasema walimhukumu bure. Anaposema walimhukumu bure, hawajui yule waliyemhukumu alipewa ufunuo gani wa maombi. Ndio maana kuna sau anasema jifunzeni kutulia, jifunzeni kukaa kimya, usiwe ni mtu wa kuchati chati sana, kuongea na simu sana, kwa sababu vile unavyoongea sana ni shetani anakufanya usisikie Mungu akusemeshe kitu cha kukutoa mahali ulipokwama. Kuna saa nikionaga simu zikiingia sana, naambia Mungu nisaidie kutoka hapa, kwa sababu najua kuna kitu kikubwa kinaibwa ndani yangu. Alafu unajua bwana yani alafu unajua, yani unajua anaongea na wewe lisari zima, anachat na wewe nusu saa, unabaki tu unachoka, unacheka na kioo cha simu. Unajibu huku unaibiwa maarifa, wakati unajua umeshakwama, miaka ulio nayo na maisha yako havifanani. Yaani unajikuta ulio nao wakikuweka wewe hapa na miaka ulio na miaka, unakuta wenzako walishajenga, walishakuwa na hiki, walishakuwa, wewe umebaki tu. Unajua huyu mshikaji bwana ananifurahisha. Unajua unachati mwanaume mzima. Haleluya. Na kusemesha katika jina la Yesu. Yaani kuna vitu tumekwama vingi, hatukutakiwa kuwa hapa tulipo, lakini watu walishatuhukumu. Bwana asifiwe. Waliokuhukumu na wewe wahukumu leo katika jina la Yesu.
Ndio hiyo nilikuwa nakwambia. Sasa tulimhukumu bure. Kwa nini sasa tulimhukumu bure? Kwa sababu walimhukumu, walimjua, wamemtia gerezani, wanakuta ametoka, hayuko gerezani. Kwa sababu aliye gerezani hafanyi vitu kama anavyofanya. Aliye gerezani amekwama, vitu vimekwama. Kwa sasa mbona tulimhukumu lakini mbona anafanikiwa? Mbona kumbe yeye alienda kutangua hukumu yao. Alitanguaje hukumu yao? Kwa kusema. Wao si walisema. Sasa ndo tumesema sasa. Waambie safi, mmesema, na wewe nenda. Yesu kila walichokisema na kiondoa, kisimame cha kwako, cha kwao kisinifunge. Umeelewa mpaka hapo? Ndo tunaitaga maombi ya kusemesha. Nimeeleweka? Sasa unakuta hujawahi kuomba haya maombi. Haya maombi omba leo. Mchana omba. Walinisemesha sitaolewa, na mimi naisemesha nafsi yangu utaolewa. Na usemesha mwili wangu utaolewa. Naisemesha sura yangu pendwa na yule mume ambaye ni sahihi. Walinisemesha sina jenga, nasema najenga. Walinisemesha sitafuga, nafuga. Walisemesha wateja, na mimi nawasemesha wateja mashariki, magharibi na kusini waje kwenye biashara yangu. Nimeeleweka mpaka? Nimeeleweka mpaka hapo? Uko tayari kusemesha? Asubuhi ya leo uko tayari kusemesha? Asubuhi ya leo uko tayari kusema? Ngoja niliache hili la pili, nilitaka haya nimalizie. Andika faster. Kumbuka siku zote Mungu husemesha baraka juu ya mtu na juu ya mji pia. Andika tu, kumbuka siku zote Mungu husemesha baraka juu ya mtu na juu ya mji pia. Kwa unaweza ukasema Mungu sema baraka juu yangu. Kwani hujawahi kuona mchungaji anasema madhabahu hii itakuwa ni makimbilio ya watu? Haombi, anasemesha. Na unashangaa kipindi chake chote akiwepo, kikifanyika kitu cha kiroho kinaleta uponyaji. Lakini mwingine anasema tu hii ni madhabahu yangu, mimi ndo mchungaji. Lakini kuna mchungaji mwingine anasema hii ni madhabahu yako Mungu, naisemesha hii madhabahu. Kila atakayekanyaga hii madhabahu akutane na wewe. Madhabahu hii ikalete maongezeko kwa watu, kalete maongezeko kwenye familia, kalete maongezeko kwenye uchumi. Unashangaa kipindi cha huyo mchungaji maisha ya watu yanastawi, maisha ya watu yananona, mifuko inanona. Alishaisemesha madhabahu. Akiondoka unaona kila kitu kimenyamaza, kwa sababu aliyesemesha hayupo. Haleluya. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa sababu hata tu mimi nikija hivi najua tu hii madhabahu ilishasemeshwa kitu fulani. Kwa mimi nakuwa ninaelea kwenye kile kilichosemwa. Lakini kama madhabahu ilisemeshwa kinyume, Mungu ataniambia tangua usemi uliosimama kwenye madhabahu. Haleluya. Nimeeleweka mpaka hapo? Ndio tunarudi pale pale, semeni na moyo wa Yerusalemu. Ni Mungu alikuwa anasema kwamba vita vyake vimekwisha. Haleluya. Ni Mungu alikuwa anasema. Haya, fungua na mimi Isaya, Yeremia 33 mstari wa 9 mpaka wa 14. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Yeremia 33 mstari wa 9 mpaka wa 14. 33 mstari wa 9 mpaka wa 14. Na kusomea tu mistari michache. Anasema hivi: na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo, nao Wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakaoupatia mji huu. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele. Sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi kama kwanza, asema Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapo palipo ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, na katika miji yake yote yatakuwako makao ya wachungaji wakilaza kondoo zao katika miji ya nchi ya vilima, katika miji ya tambarare, katika miji ya Negebu, katika nchi ya Benjamini, katika mahali palipo karibu na Yerusalemu, na katika miji ya Yuda, na makundi ya kondoo yatapita tena chini ya mikono yake awahesabuye, asema Bwana. Tena siku, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapo timilizia neno lile jema nililonena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Sema amen. Anaendelea kusema kwa Mungu akija ndani ya Tukuyu anasemesha mji. Ndio ile nasema mimi Mungu amenipa neema ya kusema na mji. Nilikuwa naongea na mtu mmoja usiku, nikasema hakuna upako ninaosikia mtamu pindi ninapopita kwenye mji kuomba. Naona nguvu za Mungu, utafikiri niko kwenye madhabahu. Lakini saa hiyo tunaomba toba tu kwa ajili ya mji. Kwa sababu Mungu akiingia ndani ya mji, kabla hajawabariki watu walioko ndani ya mji, lazima asemeshe kwanza mji. Nimeeleweka mpaka hapo? Nasema hivi, kabla Mungu hajawabariki watu walioko ndani ya mji, Mungu anaanza kusema. Ndio maana utakuta kinachotokeaga mara nyingi, unakuta kuna watu wanapewaga neema ya kuomba, wanapotembea kuomba wanafua viatu, wanakanyaga mji. Au unakuta mko kwenye maombi, Mungu anawaambia fua viatu vyenu, mnakanyaga yani ngozi, kwa sababu ngozi imebeba upako, kiatu kinazuia upako. Unakuta sakafu na mguu, mtu anaomba anatembea, manake kuna ule upako unashuka kwenye mji. Haleluya! Katika Kristo Yesu nasema haleluya. Mwenye nguo ya njano rudi, nina neno na wewe. Nasema hivi, ndio hilo nakuta mchungaji amehamia, anatembea kwenye mji wa kanisa, yuko pekupeku, anaomba. Biblia inasema itakuwa nyayo za makuhani zitakapokanyaga kwenye hilo Jorodani, sema Jorodani itatindika na watu watapita. Kwa nini nakusemesha hicho? Nasema Mungu anasema, anasemesha mji. Yule akida alisema sema neno tu, sema neno tu na mtumwa wako atapona. Sema neno. Na wewe mwambie Yesu, sema neno juu ya watoto wangu watafunguliwa. Sema neno juu ya mji wangu, sema neno juu ya mifugo yangu, sema neno juu ya mashamba yangu yatafunguliwa. Kwa sababu hapa anasema Bwana asema, mnasema huu mji. Bwana anasema itasilikana tena sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti ya hao waletao sadaka shukrani za shukrani nyumbani kwa Mungu. Anazungumza kwa habari ya mji, anasema kwa habari ya mji, anasema mpaka ule mstari niliofika. Kwa angalia, ukiona mji umeanza kubadilika, ni Mungu ameusemesha. Haleluya. Unaweza ukausemesha mji wa baba yako, ulikuwa ukiwa, unamwambia Yesu usiwe ukiwa tena. Ulikuwa ni maskini, sema huu mji hautakuwa maskini tena. Ni wewe kumwambia Mungu, sema neno.
Anaposema neno, kuna vitu vinachipuka. Neno la Mungu ni rutuba. Yesu akisema vitu vinakuwa. Haleluya. Kuna nyimbo zingine mimi nikizisikilizaga huwa nasikiaga raha sana. Haleluya. Kuna wimbo mmoja ameimba dada Rehema Simfukwe na Neema Gospel Choir, sema neno tu. Na usikilizaga ule wimbo na kurudia. Sijui unaitwa chukua, chukumwa, sijui nini. Sema neno tu Bwana. Sema neno tu Bwana. Na usikilizaga ule wimbo mara kwa mara. Yaani nikiusikiliza nasikia kuongezeka. Kwa sababu Mungu akisema mimi nimetoboa. Usisikilizage nyimbo zisizokuwa na ujumbe, ziko neno. Yaani ukisikiliza unaona huyu mtu, ule wimbo, nikimsikia yule dada alivyoimba, unaona neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Unaona upako wake. Kuna maneno fulani anayataja, anayasema kule, unaona utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake. Katika Kristo sema amen. Leo tutasema, leo tutasema, tutasema na vitu vitakuwa. Leo nasema hivi, leo tutasema. Nasema na wewe sema. Acha vitu vya kuambukizwa, vitu vingine ni vya kiroho. Haya, watakusemesha, utakuwa mdogo kama kunguni hivi, utaishia kunyonya damu za watu tu. Kuna watu vinywa vyao vinarana, usifanye masiara. Halafu mtu anajisifu anasema si nilisema. Kwa watu wanamuogopa kwa sababu anajua kusema. Na sisi tunao damu ya Yesu. Tunasema wewe si fundi wa kusema, tunatangua ulichosema. Anabaki tu na aibu zake. Kuna mwingine unaambia wewe usemagi hivi hivyo na roho ya uchawi ndani yako. Sasa mimi nikisema kitu kinatokea, na wewe mwambie wewe ni mchawi. Ndio maana unasema vitu vinatokea. Utaona na aibu anainamisha kichwa chini, si umempata? Wewe anakusemesha unanyamaza kimya tu. Funga vitu vyako sasa, twende tukaombe. Umenielewa? Kesho tunaendelea tena. Hizi ndo vita ulizopita nazo. Njoo mwenye nguo ya njano, weke mikono kwenye tumbo lako. Haya ni maombi yangu kwako. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Kabare. Na umevaa njano. Sema Bwana Yesu, kila neno walilomsemesha tunaliondoa juu yake kwa damu ya Yesu. Walikuwa na mkimbizo kila walichomsemesha. Sasa msianze kukemea, mnaanza kusema moto. Mi leo nimesema maombi ya kusemesha. Si unajua kila nimefundisha hapa, mtu akipata shida anakuja tu kwa damu Yesu. Mi sijasema kwa damu Yesu. Mi nimesema leo tunasemesha. Si nimeeleweka? Sasa mwingine tayari anajiandaa kwa damu ya Yesu, kwa moto. Si tumesema tunasemesha. Njoo binti yangu pale. Mwanangu nenda pale mbele. Leo tunaomba maombi aina gani? Kwa sababu kuna mwingine sasa amejipanga kukemea. Sisi hatukemei hapa. Tunasemesha. Uchawi wao tunausemesha. Sema Bwana Yesu, waliisemesha nafsi yake hataolewa. Tunasemesha kile kisemo. We mwachie mama, si tunasemesha. Mbona unasema kwa damu Yesu? Mimi nimesema tunasemesha. Si mmenisikia mimi hapa? Kuwa mwanafunzi gharama. Tunasemesha. Walisema utaolewa. Tunasemesha, tunasemesha. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, waliisemesha nafsi yake kwa waganga wa kienyeji kwamba atakuwa mwasherati, kwamba atasalia nyumbani. Tunasemesha Hizo roho ziachie. Haya, nenda na wewe. Haleluya. Halafu wadada wazuri wanasemeshwaga vitu vigumu. Leo tunafuta kwa damu ya Yesu. Jipangeni mkauone wokovu wa Bwana. Sema Bwana Yesu, walimsemesha hataolewa na mwanaume mwenye akili, mwenye uwezo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote walichomsemesha tunakiondoa. Walisemesha nafsi yake, walisemesha, walisemesha. Sema Bwana Yesu, walisemesha nafsi yake, walisemesha maisha yake yawe ya vita, yasiwe ya kibali, kwa jina la Yesu. Unaomba kila walichosemesha. Sogea hapa wewe. Maombi yetu ni ya kufanya nini? Nimeeleweka, si ndio? Sema Bwana Yesu, walimsemesha yule mwanaume aliyesemesha nafsi yake achukie wanaume wengine. Tunaondoa ule usemi wake juu yake, juu yake. Yule mwanaume aliyesemesha nafsi yake, aliyesemesha nafsi yake, aliyesemesha nafsi yake akatae wanaume wa kumwoa. Tunaondoa usemi wa yule mwanaume sasa, sasa tunaondoa usemi wake, usemi wake, usemi wake. Kimbieni sasa, kimbieni. Mimi nataka waone kule na kule hiki mnachoomba. Si unaona wanavyosemeshaga eh? Sasa mwanze kukemea kwa damu ya Yesu. Nimesema mnanyi mnasemesha. Nimeeleweka watumishi wa Bwana. Nyinyi watumishi wa Jehova mmenielewa. Wanasemeshaga, hawanyamazagi kimya. Na wewe semesha. Nenda mbele. Na wewe nenda mbele. Kila walichosemesha kitaeleweka leo. Bora na bahati nzuri tumefunga. Huyu bado hajatoka. Mnamkimbizia wapi? Walimsemesha kwenye madhabahu za kina babu. We babu ulimsemesha huyu binti. Umemsemesha, umemsemesha. Nasema umemsemesha. Pambaneni kiume. Sema Bwana Yesu, walimsemesha hatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, walimsemesha atakufa kwa magonjwa ya kansa. Uko tayari kuomba? Kila walichosemesha na sisi tunawasemesha. Naona tu mmoja wamelisemesha tumbo la uzazi, watoto wake hawatafanikiwa. Na wote akamata tumbo hivyo hivyo, chochote. We mwenye nywele, nenda, nenda, nenda pale mbele. Tulia mbele za Jehova. Leo kinaeleweka. Nenda mbele mwanangu. Umekwama tu mahali pamoja miaka yote. Sema Bwana Yesu, walisemesha tumbo la uzazi hata saa, hata saa. Na sisi tunalisemesha tumbo la uzazi, atazaa, atazaa. Tunatangua usemi wao, tunatangua usemi wao sasa kwa damu ya Yesu. Atazaa, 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 atazaa. Wanasemeshaga kwa hasira na sisi tuna hasira vile vile. Yaani kuna mtu anaomba walichosemesha kwa damu ya Yesu. Wewe adui yako afanyagi hivyo. Adui yako ana hasira, hata akikuona tu hivi ana hasira. Wewe unaombaje kirahisi namna hiyo? Inua mikono yako kwa ajili ya msichana. Sema damu ya Yesu, walichomsemesha Huyu msichana walichomsemesha, tunasemesha hicho walichokisemesha kiachie maisha yake leo, kiachie maisha yake. Tunasemesha nafsi yake waiachie. Tulieni kwanza, mi nataka mjifunze kitu cha kuombea hapa. Ndicho wanachosemeshaga binti zako. Unashangaa binti yako vitu haviendi, wanaweza wakamsemesha zinaa. Sasa tuisemeshe zinaa walioisemesha. Sema Yesu, zinaa walioisemesha kwenye viuno vyake, kwenye viuno vyake, kwenye viuno vyake, kwenye viuno vyake, tunaisemesha zinaa iachie viuno vyake. 1, 2, 3, 4, 5. Tunasemesha leo. Leo tunasemesha. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Hata kama walikusemesha kansa, na sisi tunaisemesha ikuachie. Walisemesha ukimwi kwenye familia yako, tunaosemesha hautakaa. Walisemesha umaskini, hautakaa. Kwa sababu wao walisema na sisi tunasema. Nimeeleweka mpaka hapo? Simama twende tukaombe. Wenenda mbele, wenenda mbele, na wenenda mbele. Inueni mikono yenu juu. Najua mko tayari kuomba. Kuna wengine tusipowasaidia hapa. Sema Bwana Yesu, walichomsemesha huyu dada kwa damu ya Yesu juu ya maisha yake na juu ya uzao wake, tunasemesha achia kiuno chake, achia kiuno chake, achia kiuno chake, achia kiuno chake. Zinaa walioisemesha, mateso walioyasemesha kwake na kwa watoto wake, tunasemesha miguu yake, anachotembea nacho kiondoke, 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 kiondoke leo, kiondoke. Tunasemesha na sisi kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, mateso walioyasemesha tunayasemesha yaondoke kwake, yaondoke. Tunayasemesha na sisi hayo mateso yake yang'oke. Sema Bwana Yesu, walimsemesha hata kaolewe, hata kaolewe, hata kaolewe, na sisi tunamsemesha ndoa iko karibu, ndoa iko karibu. Anameremeta, anameremeta. Safi, inua mikono yako juu. Tunasemesha na sisi leo. Leo ni mwendo wa kusemesha. Ni mwendo wa kusemesha. Rima yandoromos lindaramos. Njoo hapa wewe. Nimeona tu mtu mikono yake wameusemesha umaskini, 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 umaskini. Wamesemesha mikono yako umaskini, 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 umaskini. Sema Yesu, walichomsemesha kwenye mikono yake, kwenye miguu yake, wamesemesha umaskini kwenye mikono yake, wamesemesha umaskini kwenye mikono yake. Tunasemesha na sisi umaskini uondoke kwenye mikono yake, uondoke sasa, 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 sasa. Twende tukaombe. Tunaweza tukafika saa 5 hapa. Vingine tunavisemesha tutavifuta kwa damu ya Yesu, sio muda mrefu tutashiriki na hizo roho, kwisha habari. Inua mikono yako juu.
Sema Bwana Yesu, kinywa changu na kijawe sifa zako asubuhi ya leo. Kuna yule dada nilimrudisha pale, yuko wapi? Nenda pale mbele. Ngoja tumsaidie huyu, alafu pambana wanaume, pambana. Na huyu walimsemesha mikono. Sema Bwana Yesu, walisemesha umaskini na hasara kwenye mikono yake, tunamsemesha na sisi umaskini uondoke. Tunasemesha, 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 tunasemesha mikono yake, tunasemesha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aya, beba, beba. Mlimsemesha umaskini kwenye mikono yake, mwachie kibonge, mwachie kibonge, mwachie, mwachie, mwachie. Aya, piga kelele, mwondoke, piga haraka. Sema Bwana Yesu, laana waliomsemesha, tunaisemesha hiyo laana, laana ya nguvu za giza, laana ya mateso. Inua mikono sasa. Siko tayari kuomba. Sema Bwana Yesu, kinywa changu nakisemesha, nakitakasa kwa damu ya Yesu. Kinywa changu nakitakasa, nakitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliondoa usemi wenye nguvu. Safi, msaidie hapo hapo. Waliondoa usemi wa uponyaji kwenye kinywa changu kwa damu ya Yesu. Walifunga ulimi wangu, walifunga ulimi wangu ili nisiseme, ili nisiombe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Saidia huyo hapo baba. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nasemesha kinywa changu kiachiliwe. Walifunga kinywa changu, ndio maana wamenionea kwa muda mrefu, ndio maana wamenitesa kwa muda mrefu, ndio maana wamenifunga kwa muda mrefu. Nasemesha hicho kinywa, nasemesha hicho kinywa, kinywa changu nakisemesha kipewe mamlaka, na kitakasa kinywa changu, kinywa changu na kitakasa, kinywa changu na kitakasa, kinywa changu na kitakasa, kinywa changu, kinywa changu na kitakasa. Takasa kinywa chako kwa dakika moja. Takasa kinywa chako ili kikitamka kipate upako. Rapako ropokosa kandoromosa kandoromosa, semesha maroho kandoromosa. Yesu, takasa vinywa vyangu, takasa vinywa, takasa vinywa vyetu. Yesu atakase kinywa chako. Mwambie Yesu, leo nataka kusema neno, takasa kinywa changu. Damu ya Yesu inapita na kara moto, kara moto linapita kwenye kinywa chako, kara moto linapita kwenye kinywa chako, kara moto linapita kwenye kinywa chako, kara moto linapita. Takasa hicho kinywa chako, takasa, takasa kwa dakika kidogo, takasa kinywa chako, kinywa chako, rapakasakaramasha, takasa kinywa chako. Kama ni kinywa kilichoharibiwa, natakasa iki kinywa, natakasa iki kinywa, natakasa iki kinywa. Takasa hicho kinywa, takasa. Ita damu ya Yesu juu ya mdomo wako, juu ya ulimi wako. Ita damu ya Yesu, ita, ita damu ya Yesu, ita, ita. Usinyamaze, mbona unanyamaza? Ita damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Rapakosi rimashandoromosa. Ita damu ya Yesu kwenye kinywa chako. Damu ya Yesu inapita kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako, kwenye kinywa chako. Na ita damu ya Yesu 2025.
Kemea, kemea, ita damu ya Yesu kwenye kinywa. Naona tu pepo lilikaa kwenye kinywa chako kuzuia maombi. Pepo lilikaa kwenye kinywa chako. Pepo sikia, pepo sikia, pepo sikia na kusemesha, achia kinywa, achia kinywa. Huyo ni mtumishi wa Bwana, huyo ni mtumishi wa Bwana. Kwenye kinywa chake hakutaki kutoka vita, hakutaki kutoka uharibifu. Nasemesha hicho kinywa, nasemesha hicho kinywa, nasemesha hicho kinywa, nasemesha hicho kinywa, nasemesha hicho kinywa. Semesha hicho kinywa. Dakika moja, bado dakika moja, bado dakika moja. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu sasa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba kila walichonisemesha, kila walichonisemesha, walichonisemesha kwenye mji wangu, walichonisemesha kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uzao, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kila walichonisemesha kwenye utumishi wangu, ili kulaani maisha yangu, kulaani familia yangu, kulaani mji wangu, kulaani watoto wangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila walichonisemesha naomba toba, kila walichonisemesha, kila walichosemesha kwangu, walichosemesha kwenye familia yangu, walichosemesha uchumi wangu, walichosemesha jinsia yangu, walichosemesha maisha yangu, damu ya Yesu, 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 walichosemesha, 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 nami naomba toba kila walichosemesha maisha yangu, familia yangu, walichosemesha utumishi wangu, roho yangu, hatua zangu, naomba toba. Chukueni, naomba toba kwa damu ya Yesu, walichosemesha, walichosemesha, niko mbele zako Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, anza kuomba toba kila walichokusemesha kwenye madhabahu zao, kwenye maagano yao, karomosa kanaramosa kanoromosaka kariamasaka, kila walichokusemesha, walichosemesha watoto wako, walichosemesha maisha yako, omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, naomba toba. Mwambie wamenisemesha vingi, wamenisemesha vingi. Romosa karomosa rikoromosa rikandoromosa rikandoromosa rindoromosa riandoromosa riandoromosa kandoromosa kandaramosa kandoromosa rikoromosa. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha, lakini kila walichokusemesha, kila walichokusemesha, Yesu anaingilia kati. Wasaidieni wanaopata shida. Karomosa karamasha riamasandoromosa riamasandoromosa, kwa jina la Yesu. Omba, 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 usinyamaze, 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 usinyamaze. Kanoromosa rikoromosa, walikusemesha urefi, urefi kuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Msaidieni kaka. Romosa noromosa, kila walichosemesha, kila walichosemesha, kila walichosemesha, wamesemesha maisha yako, wamesemesha watoto wako, wamesemesha usifanikiwe, wamesemesha usijenge. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Endelea kuomba. Walisemesha kila walichosemesha kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Kanoromosa, kanoromosa, kanoro, omba kila walichokusemesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa damu ya Yesu Kristo. Walichosemesha, wamesemesha maisha yako, wamesemesha uzao wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maroho waliokusemesha, mavita waliokusemesha, maagano waliokusemesha, mateso waliokusemesha, vita walizokusemesha. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze. Kila walichosemesha kwenye maisha yako, nenda mbele kwa damu ya Yesu, nenda mbele, nenda mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, kasana kuomba. Kila walichosemesha, kila walichosemesha, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Walichosemesha, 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 kemea, kemea walichosemesha, walichosemesha, familia walisemesha, kwa damu ya Yesu. Kemea Mwarusamba kwa damu ya Yesu, kila walichokusemesha asubuhi ya leo, kila walichosemesha, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Kila neno la vita walilokusemesha, narifua, narifua, narifua kwako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Walikusemesha mabaya, walikusemesha magumu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walikusemesha vita, dada, damu ya Yesu inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako, inapita juu yako. Wamekusemesha vitu vingi vibaya, damu ya Yesu Kristo inapita juu yako. Kila walichokusemesha sahihi, naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ukayabo kandoromosa, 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 kandoromosa. Kemeni afunguke, maana yake alifunguka, hajafunguka. Nenda kamsaidia pale kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu. Kila nguvu waliokusemesha, kila roho waliokusemesha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Rikoromosa rikandaramosa, sinyamase, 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 sinyamase. Walisemesha mabaya, walisemesha vita, walisemesha magonjwa, walisemesha laana. Riandoromosa, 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 rikoromosa. Walisemesha hautafanikiwa, walisemesha hautajenga. Kandoromosa, kandoromosa, rikoromosa, rikoromosa, riandoromosa. Usiache kuomba, omba, omba, omba kila walichosemesha kwenye maisha yako. Kandoromosa, rikoromosa, riandoromosa, riandoromosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wanazareti aliye, Wanazareti aliye, kila walichosemesha, kila walichosemesha, vita walizosemesha, mabaya waliosemesha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Walikusemesha vita, walikusemesha vita, walikusemesha vita, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila walichokusemesha kinang'olewa, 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 kinang'olewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walichosemesha kinang'olewa. Rikoromosa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walichokusemesha kinang'olewa sai, kinang'olewa sai, kinang'olewa sai, kinang'olewa sai. Damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Tunang'oa walichokusemesha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nasemesha kila walichokusemesha Kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, walichosema kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, walichokusemesha kwa jina la Yesu kikuachie, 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 walichokusemesha, walichokusemesha, walichokusemesha kwa jina la Yesu. Omba, omba, sinyamaze, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kandoromosa rikoromosa, walichokusemesha, walichokusemesha na watoto wako, walisemesha vitu vigumu juu ya watoto wako. Yesu anapita, nguvu ya damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Walichosemesha juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, kwa damu ya Yesu, chochote walichosemesha kiachie watoto wako. Mama, kiachie watoto wako, kiachie watoto wako, kiachie watoto wako. Chochote walichosemesha, chochote walichosemesha, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ribos, ribos, romos, rikoromosa, riamasa, rianoromosa. Ita damu ya Yesu, ita chochote walichosemesha leo. Lazima kanisa livuke, familia zivuke, uzao uvuke. Romosa rikoromosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, sema: Yesu, kila walichonisemesha na kiondoa juu yangu asubuhi ya leo, walichonisemesha kwenye maisha yangu, walichosemesha kwenye miguu yangu, walichosemesha mikono yangu, walichosemesha familia yangu, chochote ambacho wamesemesha na kisemesha sasa kwa jina la Yesu, kiachie maisha yangu. Kifungo walichosemesha kiachie familia yangu, kiachie uzao wangu, kiachie watoto wangu, kiachie uchumi wangu. Chochote ambacho walinisemesha na kisemesha, kiniachie. Moja, kiniachie. Mbili, kiniachie. Tatu, kiniachie. Nne, kiniachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tano, kiniachie. Sita, kiniachie. Saba, kiniachie. Natamka tena kwa damu ya Yesu, walichonisemesha natamka sasa, kiniachie. Moja, kiniachie. Mbili, kiniachie. Tatu, kiniachie. Nne, kiniachie. Tano, kiniachie. Sita, kiniachie. Saba, kiniachie, kiniachie. Walichonisemesha kiniachie sasa. Tamka walichokusemesha kikuachie. Sema kila walichonise, tamka kikuachie. Kila walichokusemesha natamka kikuachie kwa jina la Yesu. Natamka kikuachie kwa damu ya Yesu. Natamka kikuachie kwa damu ya Yesu. Natamka kikuachie kwa damu ya Yesu.